Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadan ala sairi shuhur wa a'zama fihi thawaba wal ujur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul ghafur, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafu amirin wa ma'mur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi min yawmina hadha ila yawmin nushur wa ba'd. Tukiendelea na darasa letu la Al-Qur'anul Karim ambalo au ambayo ndio mwezi wake ambao uliozaliwa au ulioteremshwa. Leo nataka tuingie moja kwa moja tuanze kutaamak. Kiarabu kutaamak maana yake ni kwenda deep na kuogelea katika bahari ya Qur'ani ambayo haina mwanzo haina mwisho. Tujaribuni kuieleza miujiza ambayo iliyoko ndani ya Qur'ani ambazo zimevumbuliwa na wataalamu wa karibuni au wa kisasa. Tuanze kuizungumzia aya ya kwanza ambayo ndani yake kuna miujiza na kuelezea haki na kudra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Fussilat aya 11, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala la atiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akalingana mbinguni filhali kwamba hizo mbingu au hiyo mbingu imekuwa ni moshi. Angalia Mwenyezi Mungu anaposema faqala laha, akaiambia mbingu. Sasa kuiambia pamoja na ardhi, itiya tawan au karha, njooni nyinyi mbingu kwa kutaka au kutotaka, kwa kupenda au kutopenda. Qalata, mbingu na ardhi zikasema ataina tai'in, tumesikiza amri yako Mola. Hapa bimaana kwamba mambo yote katika ulimwengu yanakwenda kwa kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio Waswahili husema kafu kuunganuni, amruhu baina alkafi wan nun. Nini manake kun fayakun? Kabla sijaichambua chambua aya ambazo kwamba nilizozipanga mimi ni aya 20 zilizoko kwenye Qur'ani ambazo zina miujiza, lakini kuna zaidi ya hizo. Tutakwenda hivyo hivyo kulingana na wakati utakapoturuhusu, na tuna azma inshallah kama kawaida, Mungu akituafikia hai na uzima, darasa letu lile la kawaida la sita tutaendelea la baada la asri, Mungu akipenda inshallah, nikitaraji tutakuwa pamoja inshallah. Kulifanywa mkutano wa hiyo ijazul ilmi, mkutano wa kielimu wa kiutaalamu kwa lugha leo, ambayo ya kuonesha ijaz ya Qur'anul Karim, ambao mkutano huu ulifanywa Cairo, yani mji mkuu wa Misri, capital city of Misri. Sasa ulipofanywa mkutano, kulikuwa kuna alprofesor au alprofesir kwa lugha ya Kiarabu, yani profesa mmoja aliyabani wa Kijapan Ambaye Kiarabu nikisema anaitwa Yoshidi Kawazi. Samahani pengine ikiwa pronunciation zangu si za Kijapani, ni za Kiswahili. Alipokuwa alialikwa mtaalamu katika mkutano wa Misri, basi iliposomwa aya hii ikawa translated au ikawa itatafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema thumma stawa ila samai wa hiya dukhanu. Tushike kipande hiki, akalingana Mwenyezi Mungu fil hali kwamba mbingu kama zile ni moshi, kwa lugha ya leo ni smoke. Sasa katika lugha ya Kiarabu imekuja stawa, lakini katika tafsiri hai maana stawa, ina maana mbili iliyokubalika. Ya kwanza ina nguvu zaidi kuliko ya pili, bimaana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoinua mbingu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia alinyanyuka, kwa kunyanyuka ambao yeye Mwenyezi Mungu ajua, kwa sababu sisi twaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya kila kitu. Nafikiri hapa haitoleta tashwishi yoyote. Istiwaan yaliku biizzi jalalihi wa uluwi majdihi. Al-Imam Malik aliulizwa Arrahmanu ala al-arshi istawa. Hizi katika zile aya ambazo kwamba ni mushtabihat, ambazo watu kuingia ni hatari, mpaka wale warasikhuna fil ilmi, wale ambao waliokwenda deep kwa elimu mbalimbali ndio wana uwezo wa kuzitafsiri zile aya ambazo mushtabihat, otherwise utaingia katika kufru. Kuna aya fulani katika zaka kwenye Qur'an, wayabqa wajhu rabbika, utabakia uso. Je, Mungu ana uso? Mwenyezi Mungu ana mkono? Usije ukamfananisha Mungu kama binadamu. Katika lugha hii inaitwa tajsid, na hii inaitwa ulumul kalam. Ulumul kalam ni elimu ambayo ya tauhid, ambayo iloleta matatizo kutoka enzi za nyuma, kutoka Dolatul Abbasiya, Dolatul Umawiya, mpaka kuja wanavyoni wakapigwa mboko kwa masala kama haya. Huyu Yoshidi aliposoma aya hii akatafsiriwa, aliinuka haraka haraka kwa mshtuko na mshangao, akasema katika maneno ya Kiarabu, nasema lam yasil alilmu wal ulama ila hadhihi alhaqiqati almudhhila, haiwezekani, haijafika elimu wala wataalamu katika uhakika huu ambao wenye kushtua, wenye kushangaza, hawajafikia kiwango kama hiki wanadamu, kueleza kwamba asli ya mbingu ilikuwa ni moshi, ni bukhuri, evaporation, ni smoke, ni dusty, zote zinakubalika. Asema haikuweza kufika katika elimu ya mwanadamu na wataalamu kueleza kwamba mbingu asli yake ilikuwa ni moshi, mpaka ila mundhu au ila mundhi ahadin karibin, mpaka zama zetu za karibu. Kwa lugha yetu tunaweza kusema zama za .com au kuendelea, kwa sababu asema katika utaalamu yeye ndiye wa kwanza pamoja na wataalamu wengine, yeye alikuwa kiongozi Mjapani. Asema baada kutupwa kamera, baada aniltakat kamerat, yani Waarabu wana tabia pia kuiba kama vile wazungu wanaiba kutoka kwa Waswahili na lugha zingine. Asema kulitupwa kamera. Sisi twajua kwamba ile mapu ya ulimwengu, watu walijuaje kwamba ulimwengu kwa ovule au ulimwengu ulikuwa mudawar au uko kama mpira? Walijua vipi? Bila shaka zilitumwa vyombo na kamera, na leo kuna ndege zapelekwa bila pilot, ndio tukubaliana, za kijasusi, na zikaenda zikaleta information. Mwanadamu ashangae jambo kama hili. Nikitoka kidogo nitarudi. Fikiri Ustadh Hassan juzi moja katika clip alizungumza, ni sehemu sio za Uingereza ni wapi, lakini alhasili kwa ni Ulaya. Alipita sehemu hapo ilikuwa astop, lakini yeye hakustop. Ima kuna zebra cross au kuna zile alama za barabarani, sheria zake, yeye akapita. Akishtuka kuta message kwenye simu yake atakikana, akaenda akapigwa fine Akasema mimi sikujua. Akaelezwa mpaka yale mawazo yako ilikuwa hayamo pale mahali. Akapigwa fine $70 kwa mambo kama haya. Sasa kitu alichoshangaa yeye, alishangaa kwamba ule utaalamu ulipokuwa umeendelea. Yani akatuma message, akamwambia mimi siamini. Alipokuwa kuamini ikatuma picha mpaka picha yake, asema mpaka ile mawazo yake alipokuwa akifikiria, mpaka mwisho akakubali, akaanza kulia. Akasema subhanallah, mimi nimefanya kosa kama hilo, nimeonyeshwa kwenye mitandao ya kisasa. Je, huyu Mwenyezi Mungu kitu gani kitampotea, zuri au baya? Ikiwa kuna data kwenye kompyuta, kila kitu ndani kiko. Kijana mmoja alishikwa kule sehemu za Kasarani wakati mambo haya sijui mambo gani, akatiwa kwenye kitambulisho chake kikatiwa sijui kwenye nini kompyuta nini, akaambia wewe usoma saali si usoma hivi na hivi na hivi. Yaani alisumbuliwa kidogo yeye kwa sababu alikuwa na ndevu, lakini pia alishangaa ile manake background yako ambayo sasa hiyo ni data ya mwanadamu ambayo inatengenezwa na mwanadamu mwenzako kama wewe. Wamfikiriaje Mwenyezi Mungu kitu gani ambaye ni Allamul Ghuyub, ambaye ndio aliopa elimu hii? Yeye akasema ma utitu minal ilmi illa qalila. Asema zilitupwa alkamerat, anamaanisha kamera. Tena alaqmaru istinaia. Alaqmaru istinaia kizungu ni watu wa madishi wako hapa, satellites zinaitwa kamaru sinai zile katika lugha ya Kiarabu. Zilitumwa satellites ambazo kwamba satellite ambazo alkawiya ziko very strong, na wao ndio waliotengeneza mwanzo kwa ushirikiano wa mtaalamu Mjapani kama huyu. Asema zilitumwa wasuwaran na picha ambazo wa aflaman, na ziko film ambayo zilopiga picha haya za kisasa ambazo kwamba tadhharu najman, za dhihiri kuwa ni nyota. Wa hiya tatakawanu min ad-dukhan al-kathif al-qaim, zile nyota zimekuwa created ndani yake na moshi ambao ulioko mbinguni, ambao wenye kusimama madhubuti. Ndio walitambua hivyo, wakajua mambo ya kizamani ya kale kwamba la asli ya mbingu ilianza moshi, na katika smoke kama ile ndio iloumbwa ndani yake hizi nyota amba Mungu asema tumezipamba duniani ziwe ni taa kwa wanadamu na faida nyingi za nyota. Sasa yeye ndio avumbua karibuni kwamba asli ya mbingu ilikuwa ni dukhan, ndio kuna sura mpaka ikaitwa sura tu Dukhan. Asema, akaongezea maneno yake, asema tulivyosoma nyuma kiutaalamu ni kuwa kabla hizi film na kamera kutumwa huko, kwamba wale watu wa zamani walisema kwamba mbingu ilikuwa ni kitu kimoja ina sakafu juu yake, lakini asema ni uongo, ni nadharia ambayo kwamba haina ukweli na hakika. Na kama kuna wanasayansi, wana biolojia, wana space, manake wanaofanya kazi hizi ni watu wanaofanya kazi ya space, ima wao kufika huko au ni watu ambao walituma vyombo. Hawezi mtaalamu mwingine wa sayansi kujua mambo kama haya, ambao wao wanaita safinatun fadhaiya, wanatuma safinatun fadhaiya. Safinatun fadhaiya ni zipi? Ni hizi kina Apollo 11 na kina rocket na vyombo ambavyo vinatupwa angani. Hakuna anayejua masala haya isipokuwa ni wanaanga walobobea hali ya juu. Sasa Qur'ani ya shangaa leo ikuja kumweleza masala kama haya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuumba mbingu, baada ya kuumba vitu vingine, baada ya kuumba ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akalingana juu kwenda kuiumba mbingu, kwenda kuitengeneza nini? Alikusudia kuumba mbingu na ardhi pamoja, na ambazo zilikuwa zote ni dukhan na zilikuwa ziko juu ala alma. Kwa hivyo bimaana kwamba huu moshi ambao uliotoka katika hizi mbingu ni ule moshi ambao unatoka kwenye maji, Nafikiri mtu akichemsha kama umande umande, ukichemsha kitu twaita bukhur au evaporation, zile ambazo zinapatikana hapo. Hakujaumba jua wala mwezi. Baada ya kuumba mbingu, Allah subhanahu wa ta'ala ndo akaambiwa mwezi, akaambiwa mbingu, sasa weka jua, sasa weka mwezi, weka nyota, weka nini. Ataina tai'in, sami'na wa atana, tumesalim amri. Zikenda kwa mpangilio wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni uthibitisho wa hadithi ya Mtume wa sallam katika vitu ambavyo ameviumbaumba. Kwanza aliumba kalamu, ambao kalamu hiyo ni nuru, wino wake ni tofauti, maandishi yake ni tofauti, yalikuwa katika Ummul Kitab ambao ni Lauhul Mahfudh. Mambo yote yako hapo. Hata hii Qur'anul Karim ilitolewa katika Lauhul Mahfudh, au sio? Ikaletwa. Qur'ani ilikuwa na mara mbili iliteremshwa. Kuna kuteremshwa kwa portion kama wanavyosomeshwa watoto skuli, na kuna kuteremshwa kwa ile at once na at a go. Kwa hivyo tunaweza kusema nujuman na kuteremsha jumlatan. Kwa hivyo iliteremshwa Qur'ani kutoka katika Lauhul Mahfudh na Jibril na malaika kwa utukufu, ikapekwa hapa Samau Dunya. Kisha Samau Dunya ndio ikaanza kuteremshwa kidogo kidogo kwa muda miaka 23 kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari na Muslim na hadithi zilizopokewa na kina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Ndio taona Qur'ani aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba Qur'ani iliteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Hakusema nazzalnahu, yani anzalnahu jumlatan wahidan min al-lawhil mahfudh ila samai dunya thumma anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala nujuman ala hasbi alwaqa'i wal ahdath, kulingana na occasion na mambo yanavyofanyika ndivyo inavyoteremka Qur'an. Ndio taona interemka kwanza aya 5, mwida zateremka aya 10, mwida kiswa kamili cha Yusuf alayhi salam, mwida kwa teremka kiswa cha Abu Lahab tayari anguliwa yateremshwa, na mambo kama haya kwa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba kalamu, ndio wengine wakaitafsiri Suratul Qalam, wakasema mwanafunzi haendi bila kalamu bwana, asikuwa na kalamu si mwanafunzi huyo. Alladhi allama bil qalam bwana, nun wal qalami wama yasturun. Japokuwa wengine nasema nun ni ule wino ambao ulioandika ile kalamu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni ijtihadi ya ulama na mufassirina katika kuichambua Qur'ani. Sasa akaiambia kalamu uktub, andika. Kalamu ikasema ya Rabbi, niandike nini? Akaambia andika kadha kadha kadha. Kwa hivyo ndio Qur'ani vitu vyote vinakwenda kulingana na makadir. Makadario, majalio ya mwanadamu yaliumbwa kabla ya mbingu na ardhi kuumbwa. Inna Allah qaddara makadira kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Mwenyezi Mungu aliumba makadir, mambo yote yaliyopangwa kabla wewe hujaumbwa. Na mwanadamu kwanza aliumba roho kisha ukaumba mwili. Tukubaliana nafikiri. Kwanza tuliumba roho zetu kisha tukaumba sisi. Kwani wewe mamako aliposhika mimba tu, tuangalie. Kwanza ulitiwa roho. Ulianza nini? Nutfa, tone tu. After 40 days alaka, pande la nyama, pande la damu au pande la nyama, pande la damu. After 40 days ndio utakwenda, kisha ukaja ukatiwa sura na mishipa, kisha ndio ukaja ukavuziwa. Hata Adam alayhi salam kwanza aliumbwa akawekwa peponi kwa display, kisha ndo akatiwa roho. Mungu asema wanafakhna fihi min ruhi. Tena katika kumuumba mwanadamu amemtukuza akasema sisi, au asema khalaqtu biyadi, huyu mwanadamu ni muumba kwa mkono wangu, kuonesha sharaf ya heshima aliyopewa mwanadamu kuliko viumbe vingine katika ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba ardhi na mbingu zilikuwa pamoja. Sasa hii moshi ambao wanavyoni wamekhtalifiana ni moshi gani?
Wasema ni bukhar, ndio hizi zikaitwa bukhur. Alladhi tusaidu min asma'i alladhi kana ala hii smoke ambayo ilitoka katika maji ilipanda mpaka mbinguni. Ndio wale ambao ndio utaona mbingu za kamua maji na ardhi ya kamua maji. Na wale waliosoma katika madrasa jamiati islamia au waliosoma mashule, na wako hapa wengi, walisoma namna gani ile kaifa yatakawanu almatar, mvua inaamba vipi, kwamba haya maji yaliyoko mbinguni asili yake kutoka kwenye ardhi, sio? Kwa nini ukifukua ardhi wapata maji wewe? Na hii ndiyo muujiza ile aya ambayo tutakuja kuisoma, waja'alna minal mai kulla shay'in hayyin afala yu'minun, kwamba kainatul hayya, vitu vyote ambavyo living things and non-living things zote kwamba zaishi kwa maji. Hakuna kiumbe ambacho hakiishi kwa maji. Mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu, wakana arshu ala alma. Sasa kuna mzungu mmoja alitafsiri pia hii mbingu kulingana na utaalamu wake alivyokuwa ameuona yeye, nitakuja kuzungumza hapa kwamba angalia Qur'ani kusema kwamba maji ndio uhai wa kila kiumbe. Hakusema mwanadamu. Mwanadamu aweza kukaa bila kula chakula siku tatu, lakini bila kula maji ni hatari kwa usalama. Leo angalia mtu akipelekwa hospitali kwanza utiwa maji, kuna siri kubwa ndani yake, ndio utamwona mtu anaweza kupata nguvu na uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Haya jamaa, haya maji siyatezee shekhe, wallahi neema katika neema kubwa za mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea maji. Hakuna kiumbe aloleta maji aseme maji ni yake. Nani? Ukichimbua kisima wata hivyo vitu vyote ambavyo vilioko ulimwenguni vimeletwa na Allah. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Mungu asema nawaumbia nyinyi. Vitu vingine hakuwaumbia makafiri wala Waislamu. Jua la kila mtu, mwezi wa kila mtu na kadhalika. Ardhi ya kila mtu ana haki ya kuishi, wala huna haki ya kumuondosha mtu maisha yake wala kumjeruhi. Sasa nakuuliza, hata kama mfutemo ukasema wazungu wana akili au Wachina wana akili, ndauliza ile akili ya Wachina nani ameitengeneza? Ukatengeneza gari sio kwa utaalamu wako, vile vifaa ambavyo umetengeneza gari nani alikufundisha? Ni vitu vya nani vile? Hata kuna mmoja katika kumrai rai mwanamke alikuwa mzuri, ule mwanamke akamwambia mimi ni mzuri alhamdulillah. Akamwambia wewe uzuri wako umeuleta wewe, umeumbwa na Mungu, nitaka kujua tu pua ya upanga umeleta wewe, hizo nywele zako singa unziumba wewe, niambie kitu kimoja ambao ukija duniani unkuja nacho. Ndio Allah akamkejeli nani? Walid Mughira, dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi huyo ambaye nilimuumba duniani peke yake, alipokuja hana chochote. Yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twafaa kunasibisha mambo yote nani? Hata ugonjwa ambao unaupata ikiwa umedhuriwa au kudhuriwa, lau si Allah ungeupata vipi wewe? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ile dawa ambayo wewe waitumia kwa itikadi yetu haifanyi kazi bila amri ya nani? Bila amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata daktari ule utaalamu alionao ni Mwenyezi Mungu amtilie baraka. Wangapi wako ICU wametoka na wangapi walimalizika ndani ya ICU? Falaula in kuntum ghaira madinin tarjiunaha in kuntum sadiqin. Kama nyinyi mwaona mko karibu na yule mgonjwa, mko karibu, hebu wakati wa roho ataka kutoka iregesheni kama nyinyi kweli. Allah anawaambia. Na hii lazima ajigambe mutakabir. Hiyo ndio ile ijaz ambayo tuizungumza, na ijaz katika Qur'anu al-Karim. Sasa asema huyu bwana katika nadharia yake, kabla ya kuingia kwenye aya, asema kwamba lao kwamba Qur'ani imezungumza masala ya mbingu na ardhi, basi ngoja nikwambie, hii ni elimu ambao wataalamu wa nyuma hawana, isipokuwa kwa vifaa zetu sisi kina microscope na scope zingine ambazo ndugu zake microscope. Nafikiri nikisema hivi Micro, tele, scope, scope zote hizo, bora isiwe scope hiyo tu. Asema kwamba hii inamaanisha kwamba haya mambo yaliyoko habari ya mbinguni ni miaka milioni iliyopita, labda kuna mtu aliishi wakati huo. Sasa hapa kama Muhammad yeye ameambiwa mambo haya, basi atakuwa si Muhammad huyu, atakuwa ni Mola yule alizitengeneza hizi viumbe, ndiye anavivijua, sisi tukaweza kuvumbua karibuni, akapiga shahada. Sallu ala nabii. Huyu Mjapani, ngoja niwaambie ukweli, wanasema wanavyoni wa sasa, wataalamu 80 kwa 100, 80 kwa 100 wale waliofika huko walisilimu, lakini ulimwengu hautaki kuzungumza ukweli. Mwanamke mmoja wa Kiiran, milionea, wajua kuna hizi vifaa vya kutoka ndani ya earth kwenda huko mwezini, ukitaka waweza ukenda, bora ulipe nauli. Nafikiri tunajua sote. Huyu mwanamke alikuwa tajiri, lakini alikuwa si Muislamu. Katika wale wafursi ambao hakubahatika kuwa, alikuwa milionea, akaweza kupanda kile chombo cha kuweza kupanda huko, akatoka kwenye hii nyota yetu ya ardhi akafika huko kwenye over heaven zingine huko. Asema, nimesoma kwenye kitabu chake katika lugha ya Kiarabu, na sababu alipofika hapa katika ardhi baada ya kutumia miezi tu miaka huko, alikuja akasilimu. Alisema nini? Kwa sababu yeye ni mtaalamu pia. Asema tulipotoka huko zikatoka kamera zikapiga picha kwenye earth, kwenye ardhi yetu tunayoishi hii. Walipopiga picha wakakuta ni giza isipokuwa Maka na Madina, na wakasikia muadhini ule ule ambao unaadhiniwa kwenye ardhi waliusikia huko. Salu ala nabii. Mwenyezi Mungu asema atabainisha kwa dini ya haki, nitaonesha miujiza yangu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka ibainikie wanadamu. Na kila wakiendelea utaalamu wao kuzidi, ndio wazidi kwenda karibu na Mungu na kumtambua na kuzidi kuifahamu dini ya Uislamu, kwa ni dini ya haki, hakuna dini hii. Kwa hivyo mtu asicheze na Uislamu machezo yake. Sasa huyu asema kwamba la, tuona tu kwamba ilikuwa ni ardhi tu hivi hivi, kumbe asema ni uongo. Sasa yeye asema kwamba utaalamu wake huyu bwana asema kwamba ile ardhi iliyoumbwa kumbe ilikuwa si ardhi, ni ardhi na mbingu zilikuwa pamoja, watu wakiita ardhi. Sasa Mungu hakusema hiyo. Mungu alisema kitambo katika sura Dukhan mwenyewe alisema Mungu mwenyewe, kana taratkan fafataknahuma. Angalia katika leo kuna operation ambayo yafanywa leo, tutakwenda polepole. Operation inaitwa fatku jarahiyun. Fatku imetolewa fataka katika lugha ya Kiarabu. Fataka ni ku cut off au to separate. Mfano kama twins wawili wamegandama au viungo vikitolewa Kiarabu utasema fataka au yaitwa fatku. Ndio Mungu aliposema kwamba tulizibambua mbingu na ardhi kwa pamoja, bimaana akainyanyua ardhi, alipoinyanyua ardhi akaiata chini, mbingu akaiweka juu, zikawa separation. Katikati yake ikawa ni fasil. Ile fasil iliyoko katikati yake ndio hawa, ndio hizi hewa ambazo kwamba twaziona kama ni ziko oxygen, hydrogen, nitrogen na vingine ambazo ni GG zaitwa alghaz. Zote hizi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni Qur'an ambayo kwamba ni aya pili ambayo kwamba inakuja kuthibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani kuwa ni haki. Na inshallah katika kesho Mungu akipenda tutaeleza kwa makini namba gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozungumza aya pili, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardha kanata ratqan fafataknahuma. Hii ni Suratul Anbiya aya 3, kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ziko pamoja, ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu akaiweka ardhi chini kuwa kama ni ardhi jamvi, Na akaifanya sakafu kwa ni juu, akaambia ardhi, we kazi yako ni kutoa mazao na we kazi yako ni kutoa mvua. Na kisha alipoumba mbingu zilikuwa ni ardhi saba na mbingu saba kwa muda fi yaumaini akaziumba. Kisha ndo akaziambia sasa, haya jua, mwezi, mbingu ya kwanza, vile viumbe ambao vilioko kwenye mbingu na vile alivyotaka mwenyewe, na vile viumbe ambao vikaweza kuishi kwenye ardhi. Zote hizi miujiza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwenye Al-Quran Al-Karim.